Jana magizani nikimedi na watch watch tutu vitu hapo YouTube, nikapatana na interview moja genje sana, ilikuwa kali sana, ilikuwa ya former inmate.
Naam. Ehe. Oh, okay.
Yeah, ni msee alijihusisha na crime alafu akaingia kule Ndakas alafu akareform.
Okay.
Na ilikuwa interview kali sana juu ni kitu yenye inaweza pia onyesha mavijana manze sare crime mapema mapema, unacheki, usijiingize kwa hizi ngori, unacheki.
Crime doesn't pay. Yes.
Ilikuwa genje sana, akapatia na journey yake yote from before aingie na venye ile experience alipata huko ndani na after, unacheki. Nikajiambia pia saa zingine pia gava yuko inararisha sana, kwa sababu yani huyu msee mligoja atoke Ndakas akuje aende tu kwa YouTube ya msee na huko tu channel tu random aende akatell story yake, na alikuwa na nyinyi sijui miaka karibu 10.
Yeah.
Kwa nini?
Na hizo ni views.
Hizo ni views, unanipata? Kwa sababu kuna kitu inaitwa revenue ya streaming platforms.
Ehe. Ehe.
Facebook siku hizi inakanja wase, YouTube imekuwa ikikanja wase. Yaani ukiutilize hizo platforms fiti, kuna venye inaweza ingiza kichele.
Yes.
Ndio nikajiambia sasa msee, hii story anasema hapa ingekuwa kwa platform ya Kenya Prisons.
Okay.
Unanipata? Ndio sasa ikwange hii content yani yenye huyu msee anapatia na journey yake nini nini, Kenya Prisons ndio angekuwa ametengeneza hii platform ajibonge. Yani hii story haifai kuwa ati inaenda huko hivi bana.
Ehe.
Huyu msee amekaa 10 years anatumia taxpayers money kukua huko ndani. Unajua hivyo? Unajua anapigwa uniform, anapigwa patipati, kiroma, amejengewa kija kwanza ya mawe.
Najua nini food. Ehe. Ehe.
Kuna hata taxpayer mwenye bado hajapata hiyo ya dimanga. So naona kwa nini anatumia hizi resources na yeye atupatie something in return.
Ehe. Anything.
Unaona?
Okay.
So nikaona hasa wa prisons wakatumia story ya content fiti. Ai, ama prisoners wanaweza jenga pake, wanaweza jengea hii nchi pake sana. So msee akiingia pale ana enrollwa kwa program. Unanipata? So inaweza kuwa kuna ma podcast zipostiwangwa pale. Unacheki watu wa Block D wako na podcast yao, Block D podcast.
A day in the life of an inmate.
Bas. A day in the life of.
Sasa.
Msee anapatiana ndio nini ilinifanya nikuje hapa. So kuna hadi wasee pale hivi wamekuwa ni maripota wa kushikia watu mic pale, kaa venye huku nje hii kuna watu wanashikia na mic nini, unacheki huyu anaendanga anauliza msee akikam ni ukama, wanamuuliza manzee story yako ndio ujipate hapa ilikuaje?
Ehe. Yep. Ehe. Ilikuwa kwa vipi?
Alafu sasa mnamuingiza kwa program sasa ya day in the life. Yani hizo tu ma content tu za around your two story, unacheki.
Okay. Eh.
Na ujue hii kitu tunaua birds mbili with the same stone.
Eh.
Ama inasema ngwaje?
Ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Ehe.
Kitu ya kwanza, Kenya Prisons wanakuanga wakipushi message ya kureform, kujaribu kuget your message out there ya wasee manze wasijiingize kwa hizi ngori, unacheki?
But inakuwaga poa watu wakisikiza from au sources wenyewe.
So sasa wasee wakuange wanatutelling hizi stories.
Nice. Ehe.
So watakuwa na impact, kitu ya kwanza. Na kitu ya pili, kichele, si unajua kichele nayo itaingia kwa sababu hizi stories mingi hapa hivi. Kila msee ni content.
Yeah.
Kila inmate wallahi ako na content moja genje sana. Yaani by the time anatoka hapo manze anaweza kuwa ameleta views kibao sana.
Juu sasa unasema tunafaa tu change na times. Sijui kama iko, sijui sasa kisheria iko vipi.
To change na times. Si kisheria si inachenjiwa tu ikwange, badala ya kuambiwa nimekuhukumu 10 years unaambiwa nimekuhukumu 40,000 minutes of content.
Okay.
Unanipata?
Tap tap.
Saa zingine ndio hiyo live unapata kuna wenye wanaingia live usiku.
Na security haitakuwa noma upande wa security kwa inmates.
Na kwa nini? Aje sasa?
Sijui mambo huwa ni mengi.
Hapana, itakuwa si hao wanapanga program, unacheki?
Eh.
Leo ni hao wanaingia live, unacheki? Hawa watakuwa live TikTok, hawa nao watakuwa na shoot blog yao ya venye vitu zenye wamelearn huku ndani na growth ya
Ehe. Eh. Na vitu zenye wana make, unajua ndio nilikuwa nasema, unasema to change na times juu unajua wanatengenezaga tu vitu za mkono. Tables nini, furniture sana sana, but zile ndogo ndogo, si furniture kama eti kiti, sofa, two stools, rolling stool, rolling sticks.
Ndio hiyo, wamekuwa wakitengeneza hizo, unacheki?
Alafu huwa wanauza, zinauzwa na prisons.
Zinauzangwa.
So it's high time sasa tuende na venye time zimebadilika.
Bas, sasa tuingie level ingine sasa, hiyo revenue sasa ianze kuingia sasa Watengeneze channels mob za revenue.
Hello.
So badala ya kuwa wanatengenezanga furnitures, hata hizo furnitures bado hata wasiachane nazo. Hawa tu si wataenda wengine wakue tena maceleb juu ya hizi content wanapiga. Market hizo viti. Nyinyi yani mmetengeneza kisystem kenye kina jinini tu, yani kiko Kinajirudia.
Kinajirudia.
Hawa sasa wanakuja wana market hizi mavitu, wanauza products. Juu unaona ushaionanga talent, si umeonanga talent show zikifanywa jela? Ushaipatananga na hizo maclip? Talent show kule kuna wase wa deadly.
Lang'ata nimeona sana.
Wase ni wa deadly huko ndani. So msee hata akipata hiyo, unafikiri akishajenga mindset ya mi kuna kitu ya maana ni ufanyanga, si hiyo story yenye alikuwa anafanya si anaisahau haraka sana, anatoka kwa hizo bad habits.